Wale wanne waliojiandaa na mistari chap, wanne tu. Tuna mistari michache ya kukumbuka katika tukio hilo. Kwa hiyo tunakuomba utusikilize kwa makini, lakini pia uwe ujumbe kwako katika siku ya leo ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuikumbuka tena. Sema amina. Sema amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulioko mbele yenu ni watoto na tuna mistari ya Pasaka, tunaombeni mtusikilize.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ni Ethan Enoch, naenda kuwatolea mstari. Na mstari unatokea katika Yohana sura ya 18 mstari wa 15 hadi wa 18. Nayo nasema Yesu, Petro na mwanafunzi mwingine walikuwa wakimfuata Yesu. Na mwanafunzi mwingine akijulikana kama kuhani mkuu. Na huyo mwanafunzi akijulikana kama kuhani mkuu akamwambia Petro, ingia. Naye Petro akaingia. Naye kijakazi alikuwapo akingoja mlangoni, akamuuliza, je, huyu mwanafunzi wa mtu huyu? Naye Petro akasema, si mimi. Naye watumishi na wajakazi walikuwa pale wakajitenzea makaa wa moto, maana ilikuwa baridi sana. Naye Petro akaungana nao. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 18 mstari wa 19 hadi wa 24. Neno la Mungu linasema, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi. Siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu wakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize waliosikia ni nini niliyoambia. Wao wanajua niliyoyanena. Aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema, wanipigia nini? Basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 33 hadi 38a. Nao nasema, basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikwambia habari zangu? Pilato akamwambia, ama ni Myahudi mimi? Taifa na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akamwambia, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akamwambia, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya hawa na kwa ajili ya hawa. Mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye kwa hiyo kweli husikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini?
Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 7. Neno la Mungu nasema, basi ndipo Pilato alipomtwaa Yesu akampiga mijeledi, nao askari wakasokota taji la miiba wakamtia kichwani, wakamvika vazi la zambarau, wakawa wakimwendea wakimwambia, salamu mfalme wa Wayahudi, wakampiga makofi. Pilato akatoka tena nje akawaambia, mtu huyu namleta nje kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake. Ndivyo Yesu akatoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Basi wakuu wa makuhani pamoja na watumishi wao walipomwona Yesu walipiga kelele na kusema, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia, mtwaeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake. Wayahudi wakamwambia, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya mwana wa Mungu.
Za wakati ule ilikuwa kila wakati wa Pasaka ni lazima mfungwa mmoja afunguliwe. Lakini Pilato akawaambia, kati ya mfalme wa Wayahudi ambaye ni Yesu na Baraba, nani afunguliwe? Watu wakapiga kelele na kusema kwamba Baraba afunguliwe. Baraba alikuwa ni mnyang'anyi. Baraba akafunguliwa, akawa huru. Yesu akakamatwa na kusulubishwa. Lakini Yesu kaja ulimwenguni kutukomboa ili tuwe huru, kutufungua wale wenye magonjwa waponywe na wenye dhambi wapate kusamehewa. Amina. Asanteni.
Makofi tena kwa Yesu kwa ajili ya watoto hawa. Hii ndiyo faida ya mtoto kumleta sehemu husika. Sema amina. Jifunze hilo. Weka hekima, weka akiba kwa mtoto wako. Sema amina. Na sisi tunasherehekea siku ya leo, tunasema Goligota alimwaga damu yake msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako na kwa ajili ya uzao wetu ufuatao. Amen. Amina.
Ni damu ya Yesu imetutoa dhambini, imetutakasa, sisi tuna ujasiri naye.
Makofi, makofi. Amen, amen. Basi sio WPRS, watakuja PRS wimbo mmoja. PRS. PRS wimbo mmoja. Ibada yetu inarushwa live moja kwa moja kupitia Radio Uzima na mitandao yao yote ya kijamii.